J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Aucho arudi, Pacome arudi na Yao arudi. Game imeisha. Sisi Yanga Afrika ndio timu ambayo tulishinda mechi nyingi sana tukiwa ugenini msimu uliopita, na msimu huu tunaenda kufanya maajabu South Africa. Waandishi wa habari na waambieni Yanga anaenda nusu fainali. Cha msingi tumombe Mwenyezi Mungu wachezaji majeruhi wote wapone. Umeona leo Mamelodi Sundowns wamekutana na timu ambayo tunawakosa wachezaji muhimu sana, lakini walichokikuta pale wenyewe hawakuamini. Mamelodi Sundowns ule sio mpira wao kabisa. Mamelodi Sundowns wana mpira wa kukimbiza, lakini leo walijua kabisa tukifunguka Yanga Afrika lazima watatufunga, na ndio maana walikuwa wanacheza kwa attention kubwa sana, ili mradi kupoteza dakika waweze kupata sare.
Kipi ambacho kilikuwa kigumu kwa nyie kuweza kupata walau bao licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa muhimu kwa upande wenu?
Ni mchezo kwa sababu tumepata nafasi kama tatu hivi, lakini wachezaji wetu hawakuwa makini. Yote kwa yote, next game tunaenda kufanya vizuri. Cha msingi wachezaji mechi ijayo wapambane na tuweze kupata wachezaji wetu wale ambao wapo majeruhi waweze kupona, tupate matokeo, na inshallah tunaenda kufanya maajabu South Africa kama nilivyokuambia.
Kabla ya mchezo kumalizika, pengine ulitegemea aina hii ya matokeo ambayo mnaondoka nayo hapa?
Matokeo yapo ya aina tatu: kushinda, kusare au kusuluhu. Kwa matokeo haya sisi hatupo vibaya sana. Kama nilivyokuambia, mechi ijayo South Africa tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu sana, au tunaenda kuchukua na quarter final, tunaingia robo finali, tunaingia nusu finali. Mechi ijayo tunaingia nusu finali. Yanga Afrika msimu uliopita katika mashindano yote ya Kafu ni timu ambayo ilipata matokeo ugenini kuliko timu yoyote. Matokeo mengi sisi tulipata ugenini. Kwa hiyo nikwambie waandishi wote wa habari, chukueni, Yanga Afrika haijaisha mpaka ishe. Sisi tunaenda nusu finali. Cha msingi tuombe wachezaji wetu wapone, hiyo haipingiki. Tunaweza kwenda kuwatoa Mamelodi Sundowns na tunaweza kuingia nusu finali.
Kuna namna umeiona Mamelodi tofauti na ile ambayo ilikuwa inazungumzwa kabla ya mchezo wenyewe?
Walikuwa wanatuonyesha kuna Mokwena, sijui kuna Shalulile, sijui kuna Zungu, sijui, lakini wote leo umeweza kuona kwamba wamewekwa kabisa kikangoni na kina Ibrahim Bacca. Tuna wachezaji ambao wana quality bora sana, kwa sababu tukiwaambia watu wanakuwa hawatuamini. Tukikwambia kwamba sisi Yanga Afrika tupo vizuri, kikosi hiki cha leo kwa kosa wachezaji watatu muhimu sana. Ingekuwa timu nyingine tu leo walikuwa wanakula hata chuma tatu hapa, lakini umeona wale wachezaji ambao walikuwepo tumeweza kuwaamini na wamefanya vizuri sana. Matokeo haya ya Suluhu, sisi hatupo vibaya. Kama unakumbuka Klabu Afrikeni hapa tulitoka Suluhu na watu walikata tamaa kabisa. Klabu Afrikeni tukaenda kuwafunga kule kwao na tuweza kuingia hatua ya robo finali. Na msimu huu nakwambia Yanga Afrika nusu finali tunaenda. Cha msingi tuombe Mungu wachezaji wetu wasiwe majeruhi, twende South Africa tukiwa tuko full charge. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kuiona nusu finali. Tuna wachezaji ambao wana quality bora sana. Ukitajia Shalulile sisi tunakwambia tuna Aziz Ki. Ukitutajia Mokwena sisi tunakwambia tuna Pacome Zouzoua. Ukitutajia Zungu sisi tunakwambia tuna Ibra Bacca. Kwa hiyo ukija kuangalia namba zinahesabika kabisa. Tuna wachezaji ambao wana quality bora, japokuwa leo tumewakosa wachezaji muhimu sana, lakini tumepambana. Wachezaji waliokuwepo kina Jonas Mkude umeona wana karibuni miezi mitatu hawajacheza kwenye ligi, lakini umeona ameingia, ameonyesha kile ambacho alichokuwa nacho, na watu wote leo wamemsupport. Hakuna mtu ambaye amedoubt uwezo wa Jonas Mkude, na hakuna ambaye alikuwa anategemea kama atacheza mpira kama ule. Lakini ni hii yote kutokana na Gamondi kuwaivisha wachezaji na kuwaamini na kuweza kucheza vizuri katika hii game ya leo.
Kuna ambao wanaamini wanaweza kuona matokeo sio mabaya kwa aina ya matokeo ambayo mtani ameyapata jana. Wanaweza kuwa sawa?
Sijakuelewa unasema?
Yaani kuna ambao wanaamini Yanga mnaamini haya matokeo sio mabaya kukulinganisha na kile ambacho jana alikipata.
Sisi tunadili na letu kwanza. Hao watani waache wao pambane na hali yao. Sisi tunategemea kwamba tukianza kuwa disturb wao hatutakuwa tupo kwenye mstari. Ili tuwe kwenye mstari, sisi tunadili na timu yetu. Tunadili na timu yetu, hatuwezi kuwajaji wao. Wao kama wamefungwa sisi hatujui, wakishinda sisi hatujui. Sisi tupo kwenye kutumikia taifa, tusimwangushe mama.
Kizimkazi. Matokeo ya leo haya tumeumia sana, lakini hatujakata tamaa. Kama nilivyokuambia, mechi ijayo South Africa ni tarehe 5, tarehe 6, tarehe 5 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunaenda kupambana, tunaenda kupata matokeo. Sisi sio mechi ya kwanza sisi kushinda ugenini, kama nilivyokuambia, Afrika mzima ukichanganya shirikisho, klabu bingwa, hakuna timu ambayo ilishinda mechi nyingi ugenini zaidi ya Yanga Afrika. Nadhani hilo wote mnatambua. Kwa hiyo tuombe Mungu, waandishi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, ili tuweze kushinda mchezo ujao wa tarehe 5 nyumbani kwao kama kwetu. Na hapa sisi hawatambi na hawajatamba kweli. Wananchi, tunashinda mechi ijayo wanangu.
Yes, hao ni wananchi ambao wana furaha kubwa sana siku hii ya leo kupata sare ya bila bila kutomfunga Mamelodi Sundowns.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.